Naam, salam, ni kusalimu na michezo popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Mpenja TV, sehemu ambayo unapata exclusive interviews, matukio mbalimbali ya kimichezo ndani na nje ya nchi, kufahamu kile ambacho kila siku huwa tunakuwasilisha kupitia YouTube channel yetu Mpenja TV, kwenye Instagram pia na kote ambapo sisi unatupata. Tunafahamu hapo jana Young Africans wamefanya uzinduzi wa jezi ambazo zitatumika kimataifa kwenye ligi ya mabingwa Afrika na tarehe 26 wa mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal Omdurman kutokea Sudani. Mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Dimba ni Benjamin Mkapa hapa hapa Dar es Salaam. Niko na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans ALLY Kamwe. Atuweke sawa hapa. Wanaendaje kuelekea mchezo huo wa ligi ya mabingwa Afrika? Wamejipangaje? Hamasa zikoje na vingi ambavyo natamani kufahamu pia. Tukichagiza kidogo na uzinduzi wa jezi ambao umefanyika jana hapa kwa makao makuu ya Young Africans Jangwani. Karibu sana. Naitwa Diego, picha nakupa Wolvin Komba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Bosi kasema kata kiu. Kupitia shilingi 500 unapata maji GSM popote Tanzania, madukani, kwenye masupermarket, popote pale GSM Water tayari ipo. Kata kiu na mambo yanakuwa safi kweli kweli. Karibu sana. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Niambie. Alhamdulillah niko sawa hapa. Shashiba hapa.
Kweli mwanzo ulikuwa unaona vitu havijakaa sawa.
Sasa hivi shashiba hapa ndugu yangu. Na tukazungumza hata masaa 4 hapa. Niambie.
Uko kwenye majukumu yako. Uzi umekasha.
Uzi umekaa bwana, hii ni jezi ya nyumbani ya Young Africans. Gusa kidogo mafuta ndugu yangu haya. Mara ya mwisho kiti ya namna hii yenye quality hii, kitambaa hiki, mafuta namna hii ni jezi ambazo zilitumika kwenye fainali ya World Cup Qatar. Timu zote zilipewa jezi za namna hii. Si unaona?
Okay. Kama inavutika
Hebu gusa wewe, yani fanya vitu vyote usije ukaona Kwa hiyo sasa Pacome akiwa anakimbia ukivuta ujue unaenda naye.
kama inavutika.
Hii inabaki nyuma hii. Sio unavuta na nini, hii inavutika hii.
Na sio jepesi pia kuchana.
Chana wewe uone. Chana.
Utanidai.
Chana shekhe.
Utanidai form sina.
World Cup Qatar ndugu yangu. Ndio design hii, cutting ya kitambaa chake. Unajua sisi Yanga tuko mbele ya muda kidogo. Tuko mbele ya muda. Ni jezi ambazo tunazitoa hapa Tanzania. Designing ya Sheria Ngoi, quality nzuri ya material kutoka GSM ni jezi ambazo pengine zingeweza kutolewa miaka 10 ijayo huko. Lakini kwa sababu ya akili kubwa ya Sheria Ngoi, uwekezaji mkubwa wa GSM, zinakuja 2024. Lakini kiukweli quality hii ilibidi ivaliwe 2034 huko ndo zije. Kwa sababu ni hela nyingi ndugu yangu.
Sio sasa hivi.
Ni hela nyingi sana kupata material ya namna hii. Sijui unaelewa ndugu yangu?
Nakuelewa.
Hii sio kwamba made in China hii. Mtu umesafiri umefika China, umeona kitambaa kinafanana rangi na timu, basi na umetia logo ya timu unaenda kuuza. Hii watu wameumiza kichwa shehe wangu, unaona?
Kumbe wako wanafanya hivyo.
Yes, hii sio made in China. Hii watu wameumiza kichwa kwamba chagua kitambaa, umeona? Sio tu, yani si unaelewa Diego?
Naelewa.
Angalia size pattern hapa. Umeona hizi pattern? Angalia logo ilivyotulia hapa. Angalia jezi inavyoshika. Yaani haihitaji kubeba vyuma.
Ukivaa yenyewe inaingia.
Yani Onesmo akivaa inambana, akivaa Mwakinyo inambana, akivaa nani? Twaha Kiduku inambana, akivaa Msabaa ndo inashika vizuri kabisa.
Akivaa msabaa lakini haimpendezi.
Inashika. Hii jezi inakata mtu yeye. Haiwezi kukataa mtu. Unaona mimi mwili wangu, unaona mkono wangu, lakini jezi imejiadjust kwenye mkono wangu. Kwa hiyo tumeleta muonekano ambao sio mpaka ubebe vyuma ndio una muonekano. Ukivaa tu jezi Yanga muonekano unakubali. Unaona ndugu yangu?
Mafuta kabisa.
Kabisa kabisa.
Hivi eneo hili kwa sasa hivi upinzani hamna?
Na jana tumeshinda mechi dakika ya 15.
Hajafika 90.
Jana mechi ilianza kidogo, maana sisi tulitangaza tarehe 20 tutakwenda kuzindua jezi. Watu wadogo kwa sababu wanapenda heka heka za kujiboost wapate promotion, nao wakatangaza tarehe 20. Na wakatangaza eti wakaambiana tuwai asubuhi. Tuwai asubuhi. Basi tukawatazama tukasema ngoja tuwapandishie CD juu hapa. Basi dakika 15 tu.
Mshashinda.
Yaani dakika 15 tu. Mapema kota ya kwanza tu bana, basi bana na wewe ni a'udhu billahi minash shaitani rajim bana, nyie hawawezi, shughuli imeisha. Na story nimeisikia kubwa wewe jana usiku. Nasikia story nzito sana jana usiku jana.
Story gani tena?
Nasikia viongozi wamemshambulia Bwana Sanda. Wamemshambulia sana Bwana Sanda. Ambia Bwana Sanda, wewe sisi tumeshachoka kutukanwa kila siku mitaani. Tunachekwa, tunadhalilishwa, tunatolea vitu havina quality.
Hawapendezwi nazo.
Na ndio maana unajua hata uzinduzi wamemsusia, ameenda kuzindua dukani kwake.
Lakini walikuwepo pale wengine.
Ndio nakwambia wamemsusia. Sasa ndio aibu tu, wamemsusia. Na hata vijana wao wale wameambiwa kabisa, bwana nyinyi fanyeni promotion tu mechi yetu ya Mwanza, jezi msizungumzie tena, ni aibu, huwezi kupromote kitu hiko. Kwa sasa mimi si mtu wa ndani she.
Ama zipata hizo? Mtu ndani Yanga lakini sio kule.
Na watu wangu kule, nawapata. Jana usiku Sheikh amemwambia, fuatilia wewe kama utaona promotion ya jezi inaendelea. Dakika 15 ndugu yangu. Yaani 15 umerusha taulo.
Bana tayari.
Yaani wewe umerusha taulo. Sikia jana ndugu yangu Ahmed anasema sisi hatufanyi mashindano ya urembo. Sisi tushazindua tushamaliza.
Yeah. Yaani yeye anachodai ni kwamba wao kazi yao ni kuuza na mauzo wameenda vizuri.
Amerusha taulo kaka. Taulo hilo dakika 15. Ta amekubali bwana Yanga. Mimi niwaambie kitu ndugu zanguni. Jezi zinaumiza kichwa kudesign concept yake. Kwa mfano sisi concept ya jezi hii season hii ni flashback ya kutukumbusha mara ya kwanza Yanga ilivyokuwa inacheza machuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika, zamani ikiitwa Klabu Bingwa Afrika. Jezi hii ni special dedication kwa kikosi chetu cha mwaka 1969 ambacho kilitupeleka kwa mara ya kwanza Klabu Bingwa Afrika. Ushakusikia story wewe katika ukuaji wako na uandishi wako, mechi ya Yanga na Asante Kotoko ambayo shilingi ilibidi irushwe, ndio hicho kizazi sasa.
Rushwa.
Ndio maana ukiangalia hii jezi hapa ina neno gwiji. Umeona neno gwiji?
Gwiji.
Ndio huyu hapa. Kitwana Manara.
Kumbe ndio maana yake hiyo.
Hii ni Kitwana Manara, gwiji ambaye alikuwa mchezaji kinara wa Young Africans mwaka 69. Of course alifanya vitu vingi vikubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tumeikumbuka. Yaani tumefanya mara hii kuwakumbusha wachezaji wetu tulipotokea mara ya kwanza kwenda kwenye Champions League. Sasa watu waliumiza vichwa Sheikh. Haikutokea tu kutoka wapi huko, mtu umeona kitambaa, una sababu, una sindano na uzi basi shwa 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 peleka hapana. Watu waliumiza kichwa. Theme ni nini? Watu wa concept wakatoe concept gani hapa? Hiyo ni akili kubwa ya Young Africans. Kwa hiyo mimi mara nyingi nawaambiaga, unapotaka kushindana na Yanga kwenye mambo yanayohusisha akili, unakuja kujidhalilisha. Yaani jambo lolote unataka kushindana na Yanga linalohusisha utajidhalilisha.
Akili.
Acha. Acha.
Kwa washindana kwenye nini?
Acha. Sheria Ngowi anakaribia kumfukuzisha kazi mwingine.
Nani tena?
Alianza yule, akaja na heka heka, sijui alianza yule akaja na heka heka, akawa akizindua jezi ni kama tamasha hivi la Wasafi Festival.
Freddy sasa.
Chukua wasanii wengi anawapanda jukwani, kawavalisha majezi, kakangu JB tena ni hivi. Msimu wake mmoja Fred Vunja nani aka Sheria Ngowi akamchinja.
Kapigwa akamchinja.
Kaja mwingine.
Lakini bado yupo.
Na huyu tayari sinakwambia kikao cha jana. Amemjadili sana jana, sana amejadiliana. Bado tunapata fedhea kila siku, jezi zetu zinakuwa hazina nini. Na jana wamelipa sana posho watu wafanye promotion. Sana wametoa sana sana posho kwa machawa wale wa promote. Sisi tukawaambia jezi nzuri hazitaki maelezo mengi. Ukishakuwa na jezi bora, ya nini wewe uumize mishipa yako ya shingo ndugu yangu kueleze wakati jezi inajionyesha?
Kizuri cha jiuza.
Kizuri cha jiuza shekhe. Sisi tumeinvest hapo. Yaani tutoe tena jezi nzuri afu tulipe posho machawa tusifie.
Asi promotion lakini.
Hakuna kitu kama hiko kaka, hakuna bana.
Promotion ili jambo liende jamani tupush.
Hakuna ndugu yangu, hakuna. Kizuri kinajiuza kaka. Sisi tumeweka jezi nzuri. Unaona foleni hazikatiki kaka.
Naona.
Watu wengine wamekesha hapa kwa sababu ya jezi ya Young Africa. Na hizi ni special edition ujue. Haziko nyingi, ni special edition kwa ajili ya Champions League. Na kuna somo fulani sijui kama waandishi mmeliona. Mmeona hapa?
Yeah.
Mmeona hapa? Miaka miwili iliyopita kuna issues ziliibuka hapa kuhusu haki za mdhamini mkuu. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Unakumbuka vizuri? Yes. Young Africans kwa mara ya kwanza tulileta somo zuri kwenye football. Tofauti ya mdhamini mkuu kwa maana ya title na benefit zake. Unajua kukaa hapa hakumaanishi wewe ndo mdhamini mkuu. Kukaa hapa ni one of the benefit unayoipata kama mdhamini mkuu, ambayo hii benefit inaweza kutoka kulingana na taratibu, kanuni za mashindano ambayo timu inashiriki. Kwa hiyo hii inawezekana ikatengenezwa mkataba, mdhamini mkuu akawa anakaa hapa. Possible kabisa. Mdhamini mkuu akawa anakaa hapa.
Nyuma.
Kwa sababu hii sio Mdhamini mkuu ni title.
Yaani sio sheria kwamba lazima akae mbele.
Yes, hii ni benefit, ni one of the benefit ya wewe kuwa mdhamini mkuu, ndo klabu inakwambia utaweka logo yako hapa. Umeelewa eh? Umeelewa vizuri? Lakini sio kwamba ukiona amekaa hapa ndiyo sheria. Hiyo ni benefit. Tulitoa hili somo wakati fulani. Tukanufaika kama Young Africans, tukaweka, mnamkumbuka mdhamini mwingine, tukaokota pale 1.5B, mambo yakaenda. Nakumbuka vizuri eh? Nakumbuka eh? Watu wakapiga sana kelele. Lakini ndio ilivyo shule. Ndio maana darasani, hata shuleni usomi mwaka mmoja ukaambiwa umefaulu.
Shule ya msingi miaka 7, miaka 4, wengine miaka 2.
Miaka 7, sekondari miaka 4, miwili, mitatu, unaelewa sijui. Tulijua tu tunafundisha somo leo, baada ya muda fulani itakuja kuwa na faida. Jana nimeona tangazo moja kubwa limekaa mbele hapo. Mbona msemi mdhamini mkuu tena?
Basi mdhamini mkuu
Yule mdhamini mkuu?
wa kimataifa.
Sio tena wa klabu.
Mdhamini mkuu wa klabu kwenye kombe la shirikisho.
Wakati tunafundisha hilo somo, mlikuwa wapi yenye kusema kama huyu mdhamini mkuu wa Yanga kwenye haki za mdhamini mkuu zimetolewa? Sasa hivi imekuja tangazo kubwa hapa, ndio kubwa kweli kweli limewekwa hapa. Ni mdhamini wa klabu yule.
Ndio nimeona. Mdhamini wa Simba kwenye kombe la shirikisho.
Tumetoa somo 2 years ago. 2 years ago. Leo watu wadogo wananufaika na akili ya Engineer Hersi Said, akili ya Arafat Haji na viongozi wetu. Leo hiyo watu wadogo wananufaika. Yaani wameshakuja kujua, yes, wameshakujua tofauti ya haki na title.
Kwa pasina nyie kuja nayo jezi.
Title ya mdhamini mkuu na benefit zake za kuitwa mdhamini mkuu. Mle mdhamini mkuu.
Hana.
Sasa mbona sisi tulivyoweka mlitoka na mapanga? Lakini tulikuwa na tukasema watakuja kujifunza siku moja. Si ndio hili somo wamenufaika leo? Yanga ni shule ndugu yangu, ni shule. Watu wengi wananufaika sana na hii club. Sana.
Sawa. Hongereni sana ALLY Kamwe.
Shukran sana bwana.
Hongereni sana. Ukiangalia pia mapokezi yamekuwa makubwa, social media zimeitika, physical pia naona nje bado foleni zipo kubwa, watu wanahitaji na wa jezi. Hongereni sana na pia kongole kubwa kwa mtu ambaye anatengeneza hizi jezi, mbunifu Sheria Ngowi.
Sheria sasa useme kama umemsahau.
Siwezi kumsahau.
Sheria Ngowi ni mbunifu namba 1 sasa hivi barani Afrika. Namba 1.
Afrika.
Anaumiza kichwa. Tofauti na wale wabunifu wale wa laptop kuzima wale.
Washauri kuzima wakoje?
Si wale wa Microsoft wale tap anachukua kopo la rangi.
Sasa lazima kitu uweke kwenye software, upitishe mchoro, ufanye observation,
Tap.
ufyekue sample uangalie.
Rangi kama ile inaanzia hapa. Yaani inaanzia hapa kufikiria hapa. Ndio maana Sheria alifikiria kwamba safari hii Yanga malengo yao ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Ndio malengo ambayo Yanga wako nayo. Ndio kizazi hiki wanaamini. Unajua watu wengi wanaamini hii inaweza ikawa golden generation ya Young Africans based on performance na si ndio? Kwa hiyo Sheria Ngowi akatumia hiyo ya kuwa perception ya watu kuona hichi ni kizazi cha dhahabu. Akaja kuwakumbusha golden generation ya mwaka 69 ambayo hiyo inakumbukwa hadi leo kwa kuipeleka Yanga kwa mara ya kwanza klabu bingwa Afrika. Na ndio maana jezi yetu ya pili imekuwa dedicated kwa ajili ya kizazi cha dhahabu. Ni dhahabu tupu zile shekhe.
Niliona ya pili.
Ile ni dhahabu tupu ile. Dhahabu tupu.
Lakini tafsiri yake ni kwa ajili ya kizazi cha
Kizazi cha dhahabu mwaka 1969. Kwa hiyo tunakwenda kumotivate Jobu, tunakwenda kumwambia Baka, if you want kuwa kwenye golden generation ya Young Africans, jina lako likakumbukwa na ukaimbwa muda mrefu, ipatie timu club, taji la klabu bingwa Afrika. Kuqualify, wamesha qualify kwa mara ya kwanza huko, na ile mechi ya Yanga na Sante Kotoko shekhe ilikuwa robo,
shilingi ngapi?
shilingi imerushwa, ngoma ngumu. Umeelewa? Kwa hiyo tumewaambia kwamba hata achievement yetu ya Mamelodi ambayo tuliipata, we have to go zaidi ya pale ili wanayanga waseme hiki chenu kwa kizazi cha dhahabu. Kwa hiyo wakivaa ile pure dhahabu ile safari hii watajitoa wakiamini, na sisi tunataka siku moja majina yetu yakumbukwe kwa historia ambayo tumeitengeneza kwa klabu yetu.
Sawa. Kuna hili moja nafikiri yale unatakiwa utoe darasa hapa vizuri. Ukipita kwa mitandao ya kijamii, watu wanasifia ubora wa jezi na uzuri wake. Lakini kuna hoja ambayo imejitokeza na pasina shaka utakuwa umeona kuhusu rangi asili za klabu ambazo zimezoea kutumika. Wengi wanadai kwamba sasa hivi mmehama kwenye utaratibu wa kutumia zile rangi asili za klabu. Na sio kwenu tu, hata kwa watani wenu pia hilo limewakuta. Binafsi unafikiri kuna hoja hapo?
Kwanza huo mjadala huo uliibuka baada ya zeda ya 15.
Mjadala wa kwanza ulikuwa nani ana jezi nzuri msimu huu za kimataifa.
Mkashinda nyinyi.
Baada ya jezi kuzinduliwa ndani ya dakika 15 wakaona pamoja na juhudi kubwa za kulipa posho machawa wao wasifie zile jezi zao, lakini wakaona wamepigwa na kitu kizito kweli kweli. Quality ya Young Africans iko juu, yani ni mbingu na ardhi. Wakaona tufanyeje hapa, ndio wakataka kutwist agenda. Na Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwingi wa rehema, alivyotwist agenda ikawarudia pia na wao. Yaani walivyotaka kutwist agenda kutoka kwenye jezi nzuri na jezi mbovu, Mwenyezi Mungu pia akawarudishia na ile agenda pia ikawa inawahusu. Umeelewa? Lakini nimekurudisha mimi kwenye theme. Sisi Young Africans haijawahi hata kwa bahati mbaya, ni mpaka utakapokwenda mkutano mkuu wenye haki kikatiba kwenda kufanya mabadiliko. Lakini rangi ambazo zipo kwenye katiba ya Young Africans ndio rangi zinazoheshimiwa na klabu hii. Lakini we are talking about theme ya jezi yetu ya pili ya nyumbani. Theme yetu ilikuwa ni kukikumbuka kizazi cha dhahabu. Ndio maana ukiangalia ile jezi ina gold kwa maana ya dhahabu kizazi, alafu ina yellow. Jezi hujaiona, sijui iko wapi ile jezi.
Nimeiona.
Umeiona tayari? Yes. Maana yake tulikuwa tumekumbusha watu wengi unajua wanaoichambua hawajaiona.
Sina kama hii, kama hii.
Ndio maana jana kuna redio moja niliwaambia niwaletee mezani hapo mchambue hii jezi. Ina mixed pale Sheikh wangu, kwa sababu tutaka tuguse kizazi cha dhahabu, ile dhahabu iwepo kwenye jezi. Umeelewa? Lakini sio kwamba Young Africans haiheshimu jezi, rangi za pana. Mkuu utakavyoamua tofauti. Lakini theme ya jezi yetu ilikuwa tukumbuke kizazi cha dhahabu, golden generation ya mwaka 69. Kwa hiyo tukaiweka ile gold. Kwa hiyo ukiangalia hivi ina gold fulani hivi. Unaelewa? Ina gold fulani hivi. Ndio theme yetu ilikuwa pale. Sasa hiyo ni
Akili. Mambo sijui hawafuati rangi wamekiuka.
hapana. Ndio nakwambia ni mjadala uliokuja baada ya knockout ya dakika 15. Watu hata maji hawakunywa. Unajua yani vita ilikuwa jana, hebu tupeni changamoto jana. Yaani hata mjadala ulikuwa mrefu. Sekunde tu pa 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 shughuli imeisha.
Mshapoa kombe.
Mapema. Alafu sasa kombe la mwaka huu sio kwamba Yanga tumekabidhiwa na wana Yanga. Sifa za mwaka huu Yanga tumekabidhiwa na mai wetu. Yaani wenyewe ndio wamekiri kwamba tena kwenye kurasa zao wanakiri kwamba jezi za Yanga msimu huu wametufundisha tena, viongozi mnatutia aibu. Wenyewe wanasema, wenyewe. Kwa tukamaliza mchezo mapema.
Tumeweka sawa hapo wale. Tuame kuhusu tarehe 26. Kwa taarifa ambazo ziko rasmi kwa namna moja au nyingine, tayari Al Hilal washatua Tanzania na wanaendelea na maandalizi kuelekea mchezo tarehe 26. Pasina shaka tayari kuna ambavyo mshaanza kufanya ikiwa sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo huo. Dube Day pia ni kipi ambacho wanayanga watarajie?
Huu bana ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo muhimu sana kwa Young Africans Sports Club. Ni mchezo muhimu kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, tunatakiwa twende tukamkaribishe kocha wetu mkuu Ramovic na msaidizi wake na mkurugenzi wetu wa ufundi. Twende akaione Young Africans ambayo na yeye aliichagua kuja kuifanyia kazi. Lakini pili, mchezo huu ni mchezo ambao tunatakiwa sisi wanayanga, baada ya kipindi cha mapito ambacho tumekipitia hapa cha kupoteza mechi mbili za ligi, mchezo huu ndio mchezo ambao twende tukaonyeshe namna gani tumekomaa kwenye kuisupport timu yetu. Namna gani sisi inapokuja swala la Yanga tunakuwa hatushauriki, hatuambiliki, tunasupport klabu yetu kwa 100%. Twende tukaonyeshe Afrika kwamba msimu huu kwenye Champions League tuna malengo makubwa na dhamira ya dhati ya kufanya vizuri. Tunataka tukaonyeshe hilo kwenye pitch. Kwa hiyo mchezo huu una umuhimu wake sana kwa mashabiki wa Young Africans. Na nimetaja sababu ya kwanza kocha, ya pili mashabiki. Mimi nimekwenda Avic Town, nimeona aina ya mpira ambao anajaribu kuuweka kwa wachezaji. Of course ni mpya, kwa hiyo kuna falsafa fulani inahitaji kuingia kwa players. Kwa namna yoyote ile, sisi mashabiki wa Young Africans tunatakiwa tusimame nyuma ya wachezaji wetu, nyuma ya technical staff kusupport ile falsafa yake. Na mchezaji anapokwenda kwenye mechi kubwa kama hii, sign ya kuona kwamba anatakiwa ahamasike afanye zaidi ya mwalimu alichomwambia, pressure yake inatoka jukwani. Sisi tukiwa tunapiga kelele, tunapaza sauti, tunashangilia, automatic wachezaji concentration itakuwa kubwa na watafanya kile ambacho mwalimu anakihitaji. Soka la Kijerumani ndugu yangu ni mpira mpira.
Mtu lazima apelekwe.
Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Hiyo ndio German philosophy.
Gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao, sio gusa achia twende kwetu. Gusa achia twende Twende kwao, twende kwao.
Sio tuguseguse sana.
Gusa achia twende kwao kaka. Hiyo ndio German philosophy. Nakwambia mimi nimeshuhudia pale. Sasa sitaki kumaliza vitu vingi hapa.
Na ushaona tayari mambo.
Shaona kaka, achia twende kwao. Inapigwa sana. Yaani sasa hivi ni ta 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 tupo tunakufuata. Alafu sisi tunakuja tunatupa mpira, sisi tunakuja na mpira kwako kama nyuki, pa, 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 tunaingia kwenye box.
Pasi tatu goli.
Yaani shekhe ni hatari. Unaelewa bwana? Sasa hicho kitu kinahitaji support sana wachezaji. Na nikumbushe Liverpool ya Jurgen Klopp.
Yeah.
Ilikuwa inacheza, lakini hamasa ya mashabiki ilikuwa inawafanya kina Mane, kina Salah, kina Wijnaldum wakimbie zaidi, wajitume zaidi, kwa sababu mashabiki wanawasukuma wafanye jambo. Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, tarehe 26 tuje kwa wingi sana Benjamin Mkapa. Kwa wingi sana. Yaani tujae pale Benjamin Mkapa, tupeleke message yetu Afrika kwamba this season tunataka tufanye jambo. Na Yanga tumerudi tena kutoka pale tupo jukwaa, tumerudi tena juu kuja kufanya jambo kubwa zaidi.
Mpaka sasa mauzo ya tiketi
Mauzo ticket sasa hivi anakwenda vizuri. Alhamdulillah anakwenda vizuri. Ticket za VIP A zinakimbia, B zinakimbia, C ndo kidogo zimelala. Lakini mzunguko pia kwa siku ya leo nimetazama na zimeanza kupanda. Kwa hiyo tunataka tufanye hamasa kubwa leo, kesho, weekend, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Tufanye hamasa kubwa hizi siku tano tuweze kuwafikia wanayanga wengi zaidi wanunue ticket. Na kwenye magrupu ya WhatsApp nimezungumza na viongozi wale wa umoja magrupu ya WhatsApp, hamasa pia ni kubwa huko. Kesho tutakuwa tupo Jumamosi, tutakuwa tupo hapa Karume hapa Jumamosi hapa.
na mnakiwasha.
Tuna wanachama pale ambao wanakwenda kununua ticket pale kama 700 hivi. Na kutaka kuwauzia mwenyewe ticket pale. Kwa hiyo tunakutembelea pia matawi yetu. Kwa hiyo tuna mfumo mzuri sana wa hamasa na naamini inshallah mechi itakuwa nzuri na wanayanga wataitikia na tutakuwa na matokeo mazuri.
Sawa. Kuhusu wachezaji waliokuwa timu ya taifa wameshawasili kambini?
Yes, leo ndo tunaanza kupokea hawa wachezaji. Kwa hiyo leo na kesho obvious timu itakuwa imeshakamilika. Nikupe tu exclusive, tarehe 23 Young Africans itafanya mazoezi yake Benjamin Mkapa saa 10. Kwa siku hiyo waini mapema. Najua mna hamu ya kumuona Ramovic, mna hamu ya kumhoji, si ndio bwana? Mna hamu ya kuona kikosi chetu. Kwa tarehe 23 inshallah waini mapema Benjamin Mkapa saa 10 wanaume watakuwa wako pale kwa ajili ya kufanya mazoezi yake. Tumedhamiria kitu kikubwa sana ndugu yangu, na naamini inshallah tutafanikiwa.
Kila la kheri.
Asante.
Mimi nikushukuru sana kaka. Bwana huyu ni meneja habari na mawasiliano ya Young Africans ALLY Kamwe. Tumezungumza mengi tangu tumeanza mpaka hivi tunafika ukomo. Kubwa ilikuwa ni kuhusiana na jezi ambazo zitatumika kwenye ligi ya mabingwa Afrika ambazo jana wamezindua hapa makao makuu ya Young Africans. Na hivi tunavyozungumza mimi na wewe mwana michezo, utaratibu wa kuuza jezi hizi mpya unaendelea nje ya jengo la makao makuu ya Young Africans. Fika hapa bana, bei shilingi 50,000.
Yeah.
Bei shilingi 50,000. Hamna bei ya jumla.
Hamna.
Bei ni shilingi 50,000 kwa jezi moja. Karibu sana ujipatie uzi wa Young Africans. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Tukutane tarehe 26 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman kutokea Sudan.